لبيك ثار الله، نحن مبرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid, innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati ad-dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'awahumun nar bima kanu yaksibun. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Na wahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vyote alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo nawahusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya kufuata mwenendo mzuri wa kiongozi wetu mbora wa viumbe na muombezi wetu siku ya Kiyama, mwisho wa mitume, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na ahli baiti zake alayhimussalam. Tukiwa katika mwezi baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bado Waislamu na waumini wanazo chembe-chembe na harufu ya manukato mazuri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado chembe-chembe ya mioyo laini, mioyo mikunjufu, mioyo ya upole bado imetawala katika nyoyo za waumini baada ya kutoka katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani al-Mubarak. Kwa maana hiyo bado tunasisitiza juu ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuachana na vile anavyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuikimbilia akhera na vyote vilivyomo katika akhera, yakiwa ni jazaa wa thawab, malipo pamoja na thawabu. Na ndio maana ikaitwa akhera. Kuitwa akhera maana yake ni sehemu ambayo watu wanalipwa malipo yao, ni sehemu ambayo haina kazi, bali watu wanalipwa kwa kazi walioifanya. Na ikaitwa dunia kwa maana ya dunia ni sehemu ya kazi na ni sehemu duni na ni sehemu ya kupita. Ndio maana ikaitwa dunia, ni kitu dani, ni kitu cha chini ambacho unakihangaikia, unakifanyia kazi, unakichuma. Kwa maana nyingine, kwa lugha zetu, unafanya kazi juani, unalima juani, unaenda kulia kivulini. Kwa hiyo dunia ni juani.
Tunahangaika nayo ili kwenda kulipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima Waislamu wajikite na yale waliojifunza ya kuyakimbilia yaliyokuwa mazuri ya kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana aya niliyoisoma inazungumzia watu ambao hawatarajii kukutana na Mola wao. Si kuwa hawajui kuna kifo, wanajua, lakini mioyo yao haijagandamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asilimia ya kumfikiria Mwenyezi Mungu katika maisha yao ni ndogo sana. Asilimia kubwa imetawaliwa na dunia. Kwa hiyo anaeleza innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawataraji kukutana na mimi Mola wao, hawana matarajio ya kukutana na Mwenyezi Mungu, kwa maana hawana ibada, hawana uchamungu, hawana ukweli, hawana tabia iliyokuwa njema katika dunia. Wanaishi ni kama vile wataishi milele katika maisha haya ya duniani, na akhera wakawa hawana kumbukumbu kuwa kuna maisha baada ya dunia hii. Hawana matarajio ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Waradhu bil hayati dunia, na wameridhika na maisha ya duniani, nafasi walizokuwa nazo, afya waliokuwa nayo, ujana waliokuwa nao, na madaraka waliokuwa nayo katika dunia hii, na sifa nzuri wanazotajwa na kusifiwa wanapopita mabarabarani, wameridhika na maisha hayo, na akhera haina nafasi tena. Ndio hao namuona kwa afya yake na kwa cheo chake na kwa madaraka yake aliyokuwa nayo, hamkimbilii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaona asilimia kubwa wanayejaa misikitini ni watu wale, kama inavyozungumza Qur'ani, ni aradhiluna, ni wale wanyonge wetu, wale wakubwa wetu ni wachache sana ukawakuta wakiwa misikitini, hasa wakidumu katika sala tano. Huenda akabahatisha aljuma au akabahatisha sala moja katika siku, lakini akadumu msikitini kwa sala tano. Wale shakhsiyat, wale ambao wana nyuso pana zenye kuonekana na jamii, zenye kuonekana na watu, wenye kusifiwa kwa nafasi zao na kwa mali zao, huwezi ukawakuta wakiwa misikitini sala tano, wakiwa na umma wa Bwana Mtume katika mambo mbalimbali ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaelezea innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradhu bil hayati ad-dunya, sio tu wameridhika na dunia, watma'annu biha, bali wamekuwa na itmainan, wamekuwa na utulivu, wamekuwa hawana tena na presha wala harakati za aina yoyote ya akhera, kuwa siku moja wanakufa, siku moja wanaondoka katika dunia. Hiyo kumbukumbu haipo tena, ambayo katika riwaya na hadithi mu'min, na namna unavyokuwa na nafasi, unavyokuwa na jina kubwa, ndivyo unavyokuwa unamkumbuka zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhkuru hadimun ladhati, kama anavyosema Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kumbukeni yule ambaye atakuja kuwafarakisheni nyinyi na starehe zenu za duniani. Kwa maana kumbukeni mauti, kumbukeni kifo kitakuja kufarakisha baina yako wewe na cheo chako, baina yako wewe na mali zako, baina yako wewe na vyote unavyovimiliki katika dunia hii, na ni lazima hicho kitokee, ni hatman, hakina mjadala ndani yake. Kwa hiyo anatuambia kumbukeni mambo hayo, au kumbukeni ibada hiyo, na ikawa ni miongoni mwa ibada kubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaelezea watu ambao ndani ya mioyo yao wameshamfuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamkumbuka Mwenyezi Mungu si Mwenyezi Mungu, bali labda wakiwa wana jambo lao, wana maslahi yao, ndio naweza ukawaona wakiwa misikitini, wakionekana katika jamii, wakionekana katika maeneo mbalimbali ya ibada, ili tu kujionyesha, lakini si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unamuona hata anaposimama kwa ajili ya ibada anatamani kila mmoja amuone kuwa yeye leo ameenda msikitini, namna atakavyoingia kwa presha na watu wengi wanavyomzunguka ndivyo anavyoona raha. Lakini kama anaenda katika jamaa, katika msikiti ambao watu hawajaandaliwa wengi, jamaa ya watu 4 5, ya watu 10, hatamani kwenda katika jamaa ya aina hiyo, kwa sababu ile hali yake ya kujionyesha ambayo ndio lengo lake halijatimia. Ndio hao ambao wanatajwa na Mwenyezi Mungu na wanaitwa ni munafiqin. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haulai. Hao wameitwa ni munafiq kwa sababu anaposimama katika sala anasimama kwa uvivu wa hali ya juu, anasimama kwa ajili ya watu kumuona ili ajionyeshe, na anapatikana mara moja kwa mwezi au kwa mwaka mara moja au kwa matukio maalum maalum. Hao hawana matarajio ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Itmaannu biha, mioyo yao imeshatulia na dunia, wameona utulivu wao ni cheo chake, utulivu wake ni afya yake aliyokuwa nayo, utulivu wake ni mali zake alizokuwa nazo, utulivu wake ni kusifiwa na kutajwa mara kwa mara. Anaona hapa ndio nimefika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayakumbuki. Anashindwa kuelewa utulivu wa kweli ni pale unapomtaja Mwenyezi Mungu, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo za watu zinatulia, unakuwa na utulivu, unakuwa na sakina, unakuwa na moyo shujaa, moyo mnyenyekevu. Unaishi katika dunia hii, unajitambua wewe ni nani, unamtambua aliyokuleta hapa na anataka nini katika maisha haya ya duniani ambayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anaendelea kusema walladhina hum an ayatina ghafilun, hao vile vile wameghafilika kabisa na maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kidogo, bali wameghafilika zaidi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawamtaji Mwenyezi Mungu ambayo tunaambiwa mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi usiku na mchana. Fadhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huu utajo wa kumtaja Mwenyezi Mungu sana wao hawana, bali utajo wao mwingi ni dunia na vilivyomo katika dunia, na harakati zao nyingi na mbio zao nyingi ni kuhakikisha dunia yao imesimama, wala hawana habari na akhera. Kwa hiyo akishajikita katika hali ya aina hiyo, ndio namkuta anaweza akafanya lolote lile katika dunia ya aina hii. Hata kama unamuona anaswali, hata kama unamuona anafunga, lakini kwa sababu dunia imejaa katika moyo wake, yuko tayari kufanya madhara ya aina yoyote kama walivyofanya katika ardhi ya Karbala. Karbala Wale waliomuua al-Imam al-Hussein, waliomuua Abul Fadl Abbas, waliowatesa wajukuu wa Bwana Mtume katika ardhi ya Karbala, si kuwa hawakuwa na sala, bali walikuwa ni sala tano, na wengine sijida zao zinameremeta zinaonekana kwa ukubwa. Sio kuwa hawakuwa ni wasomaji wazuri wa Qur'ani, walikuwepo katika kundi la Omar bin Saad ambayo ni mahufadhi, wameihifadhi Qur'ani yote, na wako ambao walikuwa wanahitimisha Qur'ani kwa siku tatu, kila baada ya siku tatu anaihitimisha Qur'ani. Walikuwepo na jeshi la Omar bin Saad dhidi ya mjukuu wa Bwana Mtume Ali Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, na wanamfahamu fika na wamecheza pamoja naye. Ndio maana alisimama mbele yao na akajitambulisha, akawaambia, si mnanifahamu na si mnawajua hawa niliokuwa nao, si mnamjua baba yangu, si mnamjua mama yangu. Akawasomea historia nzima, tarehe nzima, na wote wakasema tunayafahamu hayo, lakini nini tatizo? Wakamwambia ni chuki tu tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo sala haikutoi katika chuki, funga yako haikutoi katika chuki, kujiita wewe ni mshia haitokutoa katika chuki, kama walivyokuwa kina Omar ibn Saad, na walikuwa wanajinasibisha ni mashia. Ndio maana baadhi ya Waislamu wengine bado wanaamini waliomuua al-Imam al-Hussein alayhi salam, wanasema walikuwa ni mashia, na ni kweli, kwa sababu walikuwepo ambao walikuwa jeshi la al-Imam al-Hussein alayhi salam, lakini walimuasi Imam al-Hussein baada ya kupelekewa pesa, kupelekewa ngawira, kupelekewa tende na Ibn Ziyad. Baada ya kuahidiwa madaraka, wakaambiwa kuwa wewe utakuwa ni kiongozi, wewe utakuwa ni imamu, wewe utakuwa ni mweka hazina, wewe utakuwa ni gavana. Yale madaraka waliogawana gawana pale, wakamuasi al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo Omar ibn Saad aliongoza jeshi, alikuwa pamoja na al-Imam al-Hussein alayhi salam, sio kafiri huyu tena, wamekuwa pamoja na wanacheza pamoja. Ndio maana hata aliambiwa kabisa nendo kachague, mpaka dakika ya mwisho bado yuko na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Akaitwa na Ibn Ziyad, akasomewa barua kutoka kwa Yazid ibn Muawiya, akamwambia angalia, imo uchukue madaraka ya ugavana, uwe ni mkuu wa mkoa, ni cheo kikubwa, au ukiache uachane na cheo ukamuue, au uachane na cheo alafu uandamane na jeshi au na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa hiyo aliambiwa achague ima cheo au abaki na al-Imam al-Hussein. Kisha akamwambia Ibn Ziyad, naomba niache usiku huu nikafikirie. Mtu ambaye anasema nikafikirie, ina maana tayari alikuwa na al-Imam al-Hussein, hakuwa kafiri, hakuwa munafiki, hakuwa ni mtu mbaya, alikuwa pamoja naye na anasema niko pamoja na wewe, ewe mjukuu wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaenda akafikiria, asubuhi anakuja mwenyewe na anatamka mashairi ambayo ni maarufu, huwa tunayasoma katika masiku ya Muharram, akielezea nimeambiwa nichague baina ya mawili, kumuua Imam Hussein au nichukue madaraka, nimeambiwa nichague. Kisha anasema hawa Waislamu wanasema Mungu ameumba pepo na moto, na mimi naambiwa nichague kati ya mawili hayo, pepo au moto. Akasema ikiwa maneno yao ni ya kweli, huyu alikuwa amehifadhi Qur'ani na alikuwa na al-Imam al-Hussein alayhi salam. Qur'ani iko katika moyo wake, baba yake ni katika masahaba wakubwa wana Mtume. Hasema nimeambiwa nichague na wanasema hivi, kwa hiyo mimi nachagua.
Wacha nimuue Hussein ili nichukue madaraka. Ikiwa maneno yao ni ya kweli ya kuwa kuna moto na pepo, na mimi kitendo cha kumuue takuwa nimepata dhambi, basi kwa miaka miwili hii nitakayekuwepo duniani nitafanya toba. Lakini pote mbali, ngoja, ni kama vile kifo amejipangia yeye. Omar ibn Saad akaenda kamuua al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ndio hawa ambayo Qur'ani inazungumza hivyo, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hawana matarajio ya kukutana na sisi. Omar ibn Saad, angalia Hur ibn Riyah namna alivyokuwa na yeye, alikuwa na jeshi la Ibn Ziyad na Omar ibn Saad, lakini dakika ya mwisho baada ya al-Imam al-Hussein kuzungumza aliyoyazungumza ya kujitambulisha, na wote wakakiri kuwa tunakufahamu na wewe ni Ibn Rasulillah, akaamua kuachana na jeshi la Ibn Ziyad na akaungana na jeshi la al-Imam dakika ya mwisho, na wengineo wote walikuwa hivyo. Kwa hiyo sijida yako, ibada yako, Qur'ani yako utakayoikumbatia bado haijakuokoa ikiwa wewe bado dunia utakuwa umegandamana nayo, wetmaannu biha, na umeghafilika na aya za Mwenyezi Mungu, historia yote hutaki kuikumbuka. Imam Hussein aliwasomea historia, kisha baada ya kuwa historia yote waliowasomea, nilikotoka mpaka hapa tuliko, na wote wakasema pamoja na hayo yote sisi hatutaki kusikia, tutakuua tu. Imamu ndiye akatamka maneno hayo, annasu abidu dunia, nyinyi ambayo mnasujudu, nyinyi ambayo mnafunga na mnaisoma Qur'ani, mnaiabudu dunia. Sijida yako wewe unaiabudu dunia. Wa dinu laiqun ala alsinatihim, na dini inapita tu katika ndimi zao. Dini yao iko katika ulimi, haiko katika moyo wao. Fa idha muhisu bilbala qalla dayanun, wanapopewa mitihani ya madaraka, wanapopewa mitihani ya mali, qalla dayanun, dini yao inapotea, inakwisha dini yao. Ndio umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama unavyoishi leo. Ndio hawa walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'awahumun nar. Mungu anasema hao mafikio yao ni jahannam. Mafikio ya hao ambao wanaiabudu dunia, dini iko katika ndimi zao, wakipewa mtihani kidogo wa dunia, akhera haina nafasi tena. Hao mafikio yao pamoja na ibada zao, kama alivyokuwa Ibn Ziyad na Omar na wengineo wengi, kama wale waliomuacha Muslim ibn Aqil, alikuwa msikitini wamempokea, amesalisha jamaa imejaa, msikiti umejaa mpaka nje umefurika. Lakini walipoletewa ile hela na Ibn Ziyadi, alibaki Muslim ibn Aqil peke yake katika mji ule, peke yake katika sala moja. Achilia sala zetu za kila siku, sala moja ya magharibi na isha, akabaki peke yake Muslim ibn Aqil, na ni mgeni, ni balozi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Hawa watu ambao wanaswali jamaa, kwa nini wamemwacha? Haujajiuliza ili uone mitihani ya dunia namna ilivyo? Kwa nini wamemwacha? Hawakuwa waumini? Ni waumini. Hawakuwa Waislamu? Walikuwa ni Waislamu. Hawakuwa ni wafuasi wa Muslim ibn Aqil, hawakuwa ni wafuasi wa al-Imam al-Hussein, walikuwa ni wafuasi wa al-Imam al-Hussein. Wanajiita ni Mashia, ndio walioandika barua chungu mzima wakimwandikia al-Imam, njoo sisi tutakusaidia, tutakunusuru. Walikuwa ni Mashia, lakini bwana walimwacha Muslim ibn Aqil na akauliwa vibaya peke yake na wakamsaliti. Kwa hiyo ukiwa na swali lakini moyo wako hauko akhera, ni kazi bure, ni habaan manthura. Na ndivyo yalivyotokea kwa al-Imam al-Hussein alayhi, yalivyotokea kwa al-Imam Al-Hasan al-Mujtaba. Imamu al-Hasan mpaka anaingia suluhu na Muawiya, ilikuwaje? Sote tunasoma jeshi kubwa alilolirithi Ali-Imamu al-Hasan kutoka kwa baba yake Ali ibn Abi Talib. Ni jeshi ambalo imamu asingeingia suluhu na Muawiya, lakini walimsaliti mpaka amiri jeshi wake mkuu, jemedari wake mkuu alimsaliti alimamu, mpaka akasalitiwa na mke wake mwenyewe, ndio aliyomwekea sumu alimamu al-Hasan akamuua mumewe. Viongozi wakubwa walikuwa ni Mashia, walikuwa ni wafuasi wao, lakini bwana wamemsaliti mpaka imamu anatoka uwanjani yuko peke yake na watu wachache ambaye hawazidi 20. Jeshi la Muawiya, anaona mtu amesimama naye anaondoka naye pale, yaani amesimama naye na jeshi liko mbele la Muawiya, mtu anaondoka kusha anamtukana alimamu al-Hasan, ya mudhilla almuslimin au ya mudhilla almu'minin, ewe unadhalilisha Waislamu. Imamu al-Hasan anatukanwa na mfuasi wake, kisha mfuasi anatembea kwa maringo anaingia katika jeshi la Muawiya ibn Abi Sufyan, mbele yake anatizama. Wakamsaliti wote. Ndikafika wakati hawezi kupigana tena, akaingia sulhu na Muawiya. Wale waliokuwa nao miaka yote walikuwa wanaswali nao msikiti mmoja, imamu wao alikuwa ni Imamu al-Hasan. Hutuba walizokuwa wanazisikia ni za Imamu al-Hasan maasum, hana makosa. Tumeambiwa tumtii na tumsikilize, tuwafuate Al-Hasan wal-Husaini imaman, ni maimamu wawili tena maasumin, wajukuu wa Bwana Mtume. Wameswali naye miaka mingapi wakiwa naye utawala wa Imamu al-Hasan, lakini bwana walimkimbia dakika moja tu kwa ahadi zile walizopewa na Muawiya ibn Abi Sufyan, wakamwacha. Kisha imamu akawa hana hila, akaingia katika suluhu, na hata hivyo hawakumwacha pia wakamuua. Hali kadhalika kwa Bibi Fatima Zahra, sote tunajua kwa Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Hiyo ndio dunia inavyotengeneza. Ndio maana Bwana Mtume akaeleza wazi, ad-dunya mal'unatun wa mal'una ma fiha illa dhikrullah wa ma walahu wa alimun wa mutaallim. Dunia yote iko katika laana, wamelaaniwa, na vyote vilivyomo katika dunia viko katika laana, vimelaaniwa. Illa dhikrullah, isipokuwa yule anayemtaja Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wake, wa mawalahu, na vile vinavyofuatilizia katika utaji wa Mwenyezi Mungu. Sio tu kusema Allah. Allah inatoka ndani ya moyo wako, si katika ulimi. Allahu inatoka ile ambayo Mungu anasema wa idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, linapotajwa jina la Mungu moyo wako unakufa ganzi. Ukaambiwa qala Allah qala Rasul, unatulia, unanyenyekea, unasema naam, amesemaje Mungu na mtume wake. Sio naambiwa amesema Mungu na mtume wake, na wewe bado maneno yako yako juu. Wala tarfau aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, matendo yenu yataharibika yote. Mungu anazungumza namna hiyo. Kumtaja Mwenyezi Mungu kutoka ndani ya moyo wako una ganzi, moyo wako unasisimuka anapotajwa Mwenyezi Mungu. Umma leo hii anatajwa Mungu, hatuna habari. Ndio maana unaona magomvi chungu mzima. Somea watu historia iko wazi, lakini wapi, pamoja na historia iko wazi katika mioyo ya watu, nani anaikumbuka historia katika maisha yetu? Kama ambavyo historia ya Imamu Hussein alivyowatajia, historia ya Imamu al-Hasan alipoeleza wale, lakini walimkimbia. Na ndiyo ibtilaa, na ndiyo mtihani yenyewe.
Illa dhikrullah wama walah, utajo wa Mwenyezi Mungu na kinachofuatilizia katika utajo wa Mwenyezi Mungu. Unamtajaje Mwenyezi Mungu? Unamtaja kwa ajili ya kujionyesha? Ushia wako unajitaja mshia ili uonekane ni mshia, unajifaharisha katika ushia? Au ushia ni moyo, ushia ni matendo, ushia ni tabia njema, ushia ni maisha mazuri, ushia ni muamala, ni husnul muamala, ushia ni mapenzi, ushia ni mashirikiano, ndio ushia. Ushia wa kutukanana, ushia wa kugombana, ushia usiojali ni ushia wa aina gani huo? Ushia huo ni ushia wa Muawiya. Hata Muawiya anaitwa Shia, Shiatu Muawiya. Wale waovu wanaitwa ni maimamu, aimmatul kufur, viongozi waovu, sio wale makafiri, sio wale washirikina, ni katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Au aliman, au msomi wa dini, ambayo dini kweli ni matendo yake, dini kweli ni maisha yake, elimu yake kweli ni maisha yake. Elimu, aliman, msomi wa dini. Msomi wa dini sio lazima uwe ni marji umevaa kilemba, la hasha. Umejifunza udhu, unautekeleza udhu namna ulivyo. Umejifunza sala na makatazo yake, unaitekeleza sala namna ilivyo. Umejifunza neno moja la Bwana Mtume la Ahlul Bait, unalitekeleza namna lilivyo. Hiyo ndiyo alim. Sio tunapotamka alim ukasema ni shekhe labda aliyokaa vioni miaka mingi, la hasha. Maulama wangapi watakuja kuuliwa na Alimamu al-Hujja pindi atakapodhihiri? Na tunaambiwa atakapodhihiri atakatakata vilemba, watu wenye kuvaa vilemba wengi vichwa vyao vikiwa maulama wenye kuvaa vilemba vichwa vyao vitakatakata. Je, itakuwa sisi itakuwaje? Kwa hiyo hiyo sio hoja kusema nimesoma sana. Hoja, una uchamungu gani katika elimu uliyokuwa nao? Una utu kiasi gani katika elimu uliyokuwa nao? Una uungwana kiasi gani katika elimu uliyokuwa nayo? Hicho ndio kipimo. Ndio maana inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala tuli ruku'ikum wa sujudikum. Mungu, hadithi ya Bwana Mtume, hatotizama sura zenu, wewe ulikuwa nani, wala hatotizama urefu wa rukuu yako naporukuu rukuu ndefu, wala hatotizama sijida yako ina urefu kiasi gani. Wako wengine akiingia msikitini mnaweza mkamaliza mkala mkafanya mambo yenu, yeye bado yuko na sunna. Na wako wengi tunawajua, na wengi. Mungu hatizami hiyo. Mungu anatizama moyo wako una usafi kiasi gani. Ndio maana ikawa hata rakaa mbili za aliooa mtulivu na mke wake, ana amani na mke wake, ni bora kuliko rakaa 70 za mtu ambaye hana utulivu. Rakaa mbili. Hivyo ndivyo anavyotueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo tunapozungumza elimu, hatuzungumzi elimu kubwa ya vioni, ni ile elimu matendo yako uliyokuwa nayo. Una ubinadamu kiasi gani? Una utu kiasi gani? Una uungwana kiasi gani? Unaishije na watu? Hayo ndiyo anayetueleza. Au mutaalliman, au yule anayejifunza, ukawa katika njia ya kujifunza. Vitu hivi ndivyo ambavyo unatakiwa mshia aishi navyo. Usiwe nje ya mzunguko huu. Mshia wa kweli usiwe nje ya mduara huu. Nje ya hapo na wachezea shere istihzaa ahlu bait rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tumtumikie Mwenyezi Mungu, na hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tutumikiane sisi umma.
Ndio maana Bwana Mtume vile vile akasema, auha Allah tabaraka wa taala ila dunia. Mungu alipeleka wahai katika dunia, aliambia dunia, ikhdimi man khadamani wa at'ibi man khadamaka, man khadamaka. Mungu anaiambia dunia, ikhdimi man khadamani, mtumikie yule anayenitumikia mimi. Ukimtumikia Mungu dunia na kutumikia wewe, sio wewe kuitumikia dunia. Na leo tumeifanya imekuwa ni kinyume, tunaitumikia dunia, sio dunia inatutumikia sisi. Maneno haya ya Bwana Mtume, itumikie dunia, mtumikie Mungu, dunia itakutumikia. Na Mungu anaiamrisha dunia, mtumikie anayenitumikia mimi. Kisha akaiambia dunia, mpe tabu anayekutumikia wewe. Allahu Akbar. Yaani dunia ikupe tabu wewe ambaye unaitumikia dunia. Na sote tunaona tunapohangaika na dunia hakuna utulivu hata siku moja, kwa sababu tunaitumikia dunia. Ukiitumikia dunia, imeshaambiwa na Mungu ikutaabishe, ikupe tabu. Ndio maana hata unapozipata pesa bado hauna raha ndani yake, bado hauna utulivu ndani yake. Kila ukipata ndivyo unavyotamani kudhulumu zaidi. Kila unavyopata ndio unatamani kuiba zaidi. Kila unavyopata, hata wakati mwingine labda umepewa maradhi, huwezi kula vyakula vingi vya kisukari, vinono vinono, huwezi kula nyama, huwezi nini, lakini bado unayakusanya ili tu yaandikwe tu katika madaftari kuwa unamiliki matrilioni ya pesa. Huenda ni mgonjwa, bado hata unasukumwa, maradhi kisukari, maradhi ya moyo, yote yanakuandama, lakini na bado zimejaa benki pesa zako na vitego uchumi vingine ulivyokuwa navyo, lakini bado hujatulia, bado unaweza kumuibia yule ambaye anauza nyanya mafungu sokoni. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Mungu alishaiambia mpe tabu ambaye anakutumikia, ambaye anakuhangaikia wewe. Na ndio unaona dunia ambayo imekosa utulivu, imekosa amani, imekosa maisha yaliyokuwa mazuri, imekosa urafiki na undugu. Ni kwa sababu binadamu na Waislamu tunaitumikia sana dunia, inatutaabisha. Hatuna raha, hatuna amani. Kile unavyopata ndivyo unavyopata matatizo zaidi, utulivu hamna. Hayo ni maneno matukufu ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mashia, mtumikieni Mwenyezi Mungu. Mashia, mtumikieni Bwana Mtume, watumikieni Ahlul Bait Rasulillah. Dunia hii si yetu. Ndio mwanzo nimezungumza, imeitwa dunia ni kwa sababu ni kitu duni, ni duni chenye kwisha, chenye kumalizika. Akhera imeitwa akhera kwa sababu ni kitu chenye thamani, chenye kubaki, chenye malipo. Itumikieni akhera. Dunia muwe na fungu lake. Uzuri Mwenyezi Mungu anavyoeleza, unapomtumikia unaipata dunia yote, raha zote za dunia unazipata, starehe za dunia za halali zote unazipata, na ni nyingi mno kuliko za haramu. Haramu ni chache na ni ngumu, lakini ndizo ambazo tunahangaika nazo. Lakini halali na ni starehe ni nyingi. Angalia hata vyakula vya halali ni vingi kuliko vile vya haramu. Vya haramu ni vichache sana, na uchache wake pia havina ladha, ni vibaya vyenyewe, ni sumu vyenyewe. Binadamu wenyewe amethibitisha ni sumu na ni vichache, lakini vya halali ni vingi mno. Na ndiyo hapo tulipoambiwa dunia na vilivyomo, mali zote ni zenu nyinyi waumini, jipambeni navyo. Kwa hiyo tunavyo vingi, lakini tutavipataje? Bwana, tunapata dhahabu lakini tunakosa utulivu, Kwa sababu tunaitumikia dhahabu, hatumtumikii Mwenyezi Mungu. Tubadilishe mitazamo hii. Wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, tuwe wacha Mungu. Tuangalie dunia ni yenye kupita na akhera ni maisha yetu ya milele. Na tufahamu tuko katika dunia yenye mitihani. Dunia ni mtihani. Ukipata ni mtihani, ukikosa vile vile ni mtihani. Aya zinazungumza wazi katika hilo. Kwa hiyo tuwe wacha Mungu. Tuswali, tufunge, tuwe ni wema. Malengo yetu ni tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'awahumun nar bima kanu yaksibun. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Inshallah tukiwa tunakumbushana katika kumtumikia Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume na Ahlul Baiti zake na kufanya yaliyokuwa mema. Tukiwa katika mwezi huu, kama nilivyosema, bado tunazo chembe chembe za mema na mazuri tuliyoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani al-Mubarak. Katika mwezi huu 25 Shawwal, ambayo ni tarehe 16 ya mwezi huu, kama sijakosea itakuwa ni siku ya Jumanne, ni siku ya shahada ya al-Imam As-Sadiq al-Musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni kifo cha imamu wetu wa sita, imamu ambayo haya madhehebu yetu yananasibishwa madhehebu ya Imam Jaafar. Ni mwalimu wa walimu, ni mwalimu wa madhehebu yote. Kama nilivyosema, aliwafundisha lakini hawakuwa na imamu baadaye. Na wengi walitamka Abu Hanifa, laula sanatani lahalaka Nu'mani, lau nisingekaa miaka miwili kwa Imam Jaafar as-Sadiq, huyu Abu Hanifa, nisingekaa miaka miwili nikasoma usiku na mchana anasoma kwa Imam Jaafar as-Sadiq, anasema ningeangamia. Kwa sababu alijiona alikuwa katika upotovu wa kila kitu. Miaka miwili akaongoka, lakini hakuwa na Imam Jaafar as-Sadiq mwisho wa yote. Hivyo ndivyo ambavyo tulivyo, na hata yanayotokea katika ulimwengu unayoyaona, si lazima uwe na hao watu kila mtu, lakini jitambue uko na nani katika maasumina alayhimussalam. Jielewe moyo wako. Kwa hiyo Imam Jaafar as-Sadiq ni mwalimu wetu na madhehebu yetu yananasibishwa kwake, ni kiongozi mkubwa mno kwa madhehebu ya Ahlul Bait Rasulillah. Siku ya kifo chake kwa tarehe ni siku ya Jumanne 25 ya mwezi huu, mwezi ambao hauna minasaba mingi, ni zaidi mnasaba huo mkubwa wa kifo cha Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Tunawaomba wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, Mashia, katika shahada hii siku ya Jumanne tuhudhurie katika majlis hii. Majlis ya shahada huwa haisogezwi mbele, hatuseme tuweke siku ambayo watu waende makazini, kwa sababu thawabu na faida zake zinapatikana siku ile ile. Tukiweka siku nyingine ni kama somo lina faida, lakini zile thawabu za tukio lenyewe natakiwa siku ile ile. Kwa hiyo siku ya Jumanne Tunajua watu wengi wako makazini, wanafunzi wako mashuleni, lakini kwa wale wachache watakayekuwa na nafasi, siku ya Jumanne tutakuwa na majlisi hapa ya kukumbuka shahada ya imamu wetu wa sita, Imam Jafar As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na inshallah kila mmoja wetu awe ni mjumbe wa kuwafikishia waumini wapate taarifa, hata yule ambaye hatohudhuria kwa kubanwa na shughuli, lakini apate taarifa juu ya shahada na uwepo wa majlis katika msikiti wetu huu. Inshallah Mwenyezi Mungu atunufaishe na maimamu wetu na Imam Jafar as-Sadiq ambaye tunaendelea katika munasaba wake, na Mungu atupe afya njema na umri mrefu ili siku ya Jumanne tuweze kushiriki kwa pamoja katika shahada ya Imam Jafar as-Sadiq alayhi salam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa salli ala wasi rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib. Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra'i sayyidati nisa'il alamin. Wa salli ala sibti rahma wa imam al-huda al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannat. Wa salli ala a'immati al-muslimin Imamu Zainul Abidin wa Imamu Muhammad al-Baqir wa Imamu Ja'far as-Sadiq wa Imamu Musa al-Kadhim wa Imamu Ali Ridha wa Imamu Muhammad al-Jawad wa Imamu Ali al-Hadi wa Imamu al-Hasan al-Askari wal Hujjatul Qa'im al-Mahdi